Imba tena, tazama maishani mwako wewe.
Kutazama Yesu, aminena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tumsifuni Mungu anayetawala vyote vizuri akuongozaye na wewe waruka juu kama kwa nguvu ya tai kiongozwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi na tuianze ibada hii takatifu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane kusoma Zaburi ile ya kwanza, mstari wa kwanza hadi ule wa sita. Zaburi ya kwanza, mstari wa kwanza hadi ule mstari wa sita. Tutasoma Zaburi hii kwa kupokezana. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Basi sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake aitafakari mchana na usiku.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Sivyo walivyo walio haki, hao ni kama mapambo yarushwayo na upepo.
Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Tuombe. Mungu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, Mungu uliyejaa upendo, Mungu unayetujali sisi watoto wako, tuko mbele za uso wako, tuko katika madhabahu yako, tukiendelea kukushukuru Mungu kwa upendo wako mkuu, tukikushukuru Mungu kwa ulinzi wako katika wiki nzima iliyopita. Umetupa neema tena siku hii ya leo kuingia nyumbani mwako kukuabudu wewe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umetuita kwa majina yetu, na usiku uliopita ulikuwa ni usiku wa giza nene, lakini Mungu ulikuwa mlinzi wetu, maana hukusinzia wala hukulala. Imekupendeza tena asubuhi hii Mungu wa mbingu na nchi kutupa kibali kuendelea kuiona siku hii. Asante Mungu mtakatifu kwa kuwa wewe unatuwazia yaliyo mema. Tunajiachilia mikononi mwako Jehova katika ibada hii. E Mungu, tunakusihi ukawe pamoja nasi, ukafungue masikio yetu ya rohoni, macho yetu ya rohoni, ili Mungu tuweze kusikia ujumbe wa neno lako siku hii ya leo, na zaidi sana Mungu ukatuongoze mwenyewe. Tunakwenda kinyume kabisa na nguvu zote za mwovu shetani, maana tunajua kabisa palipo na kusanyiko lako Mungu, Ibilisi naye hujihudhurisha hapo. Tunamtangazia kushindwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tamalaki ibada hii, tamalaki kila ratiba iliyo mbele yetu, tukaendelee kukuona wewe. Ni katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen.
Sharika, naomba tukae. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe. Usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu, tukitumia sehemu ile ya pili. Mimi maskini mwenye dhambi, niliyezaliwa katika hali ya dhambi, kwa njia mbalimbali nimekutenda dhambi. Sijakupenda kuliko vitu vyote, wala sijampenda jirani yangu kama nafsi yangu. Kwa mawazo, maneno na matendo nimekiuka mapenzi yako matakatifu, na ninajua kuwa kwa sababu hiyo nastahili kupotea milele, kama ukinihukumu kama haki yako takatifu inavyodai, na dhambi yangu kulipwa mshahara wake. Lakini wewe, e Bwana wa mbinguni, umewaahidia neema yako na rehema zako wote wanaotubu, na kwa imani katika Mwokozi wetu Yesu Kristo kukimbilia huruma zako zisizochunguzika. Kwa ahadi yako hii unirehemu na kunihurumia na kunipa msamaha wa dhambi zangu zote, kwa utukufu na heshima ya jina lako takatifu. Amen. Mwenyezi Baba wa rehema ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Amen.
Siku ya Bwana ya sita baada ya Utatu, ikiwa ni ya saba baada ya Pentekoste, yasema hivi: Bwana aliyekuumba asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Isaya 43 aya ya kwanza. Wote kwako wewe hutoka yote yaliyo mema. Utumiminie mioyoni mwetu upendo lako, tulipende jina lako na kuongezwa roho ya ibada. Uyazidishe yaliyo mema ndani yetu na kuyahifadhi kwa ulinzi wako wa ubaba. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kusikiliza somo la pili linalopatikana katika waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 7 aya ya 5 mpaka aya ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 7 aya ya 5 mpaka aya ya 10. Nitawatangulia kusoma kwa msaada wa Yesu. Kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia, miili yetu haikupata nafuu, bali tulidhikika kote kote. Nje palikuwa na vita, ndani hofu. Lakini Mungu mwenye kuwafariji wanyonge alitufariji kwa kuja kwake Tito. Wala si kwa kuja kwake tu, bali kwa zile faraja nazo alizofarijiwa kwenu, akituarifu habari ya shauku yenu na maombolezo yenu na bidii yenu kwa ajili yangu, hata nikizidi kufurahi, kwa sababu ijapokuwa naliwahuzunisha kwa waraka ule, sijuti; hata ikiwa nalijuta, Naona ya kwamba waraka ule ulihuzunishwa, ingawa ni kwa kitambo tu. Sasa nafurahi kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Mstari wa 10. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Amen. Hili ndilo neno la Bwana.
Basi neno la Bwana, tukakiri imani na utunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni imani ya mitume, tukiamini hivi: Namwamini Mungu muumba wa mbingu na nchi, naamini Yesu Kristo mwana wake aliyechukuliwa mimba, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akapaa mbinguni, ameketi mkono wa Mungu. Kutoka huko atakuja kuwahukumu. Naamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo, shirika watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Kae.
Bwana Yesu asifiwe washarika. Najua kipindi hiki ni kipindi cha baridi, kwa hiyo mtu ana unyonge kidogo. Hebu naomba tuko nyumbani mwa Bwana, basi hebu mshangilie Mungu kwanza kwa makofi mengi mengi kukupa neema hii ya pekee. Mungu ni mwaminifu sana juu ya maisha yetu. Hebu tumshangilie tena kwa matatu ya utatu. Kila mtu aseme asante Mungu kwa kunipa neema ya kuingia nyumbani mwako. Kumtukuza Mungu, kumheshimu Mungu na kumwabudu yeye katika roho na kweli. Kama tulivyosikia kwenye matangazo kwamba mchungaji na mwinjilisti wako kwenye ibada ya watoto kule. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea wanapofanya ile huduma kule, Mungu aendelee
Nimempata Yesu moyoni, moyoni, moyoni.
Moyoni mwangu, moyoni mwangu,
Nimempata Yesu moyoni, moyoni, moyoni.
imba moyoni mwangu. Piga makofi kabisa kwa ushindi kwa Bwana. Moyoni, moyoni mwangu, imba moyoni mwangu, moyoni mwangu,
Moyoni, moyoni. Nimempata Yesu moyoni, moyoni.
imba moyoni.
Nimempata Yesu moyoni.
Weka mikono juu, piga juu, piga juu, vigelegele kwa Bwana, vigelegele kwa Yesu, kwa sababu tumempata moyoni. Nina furaha moyoni mwangu, nimempata Yesu moyoni. Asubuhi ya leo nimempata mfalme wa wafalme, nimempata Yesu moyoni, kwa sababu ninapomwita yeye anaitika maishani mwangu. Nimempata, nimempata, imba moyoni mwangu, moyoni mwangu, Yesu, Yesu, moyoni mwangu.
Nimempata Yesu moyoni, moyoni, moyoni. Nimempata Yesu moyoni.
Haleluya. Haleluya, sifa na utukufu zirudi mbele ya kiti cha enzi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, peke yako unastahili sifa, maana umwaminifu kwetu. Umetulinda, umetutunza Mungu wa mbingu na nchi, na ndio maana sasa tunakuimbia kwa furaha na shangwe. Sante kwa ajili ya siku hii nzuri na asubuhi hii njema Ambapo watoto wako sasa tunakwenda kusikia neno lako ambalo Mungu litakwenda kutufundisha na kutuelekeza. Mungu wa mbingu na nchi, tunakusihi sana mfalme wa amani, kila mmoja aliyoko mahali hapa, e Mungu, ujumbe huu usipite bure. Katika maisha yetu ukawe na faida na ukatusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, peke yako unaweza kufungua masikio yetu ya rohoni, peke yako unaweza kufungua macho yetu ya rohoni, ili Mungu wa mbingu na nchi tukaendelea kutafakari na kukuheshimu wewe Mungu uliye mwaminifu. Sante Baba, katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Tumepewa ujumbe kutoka katika Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 9 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 8, nami nitawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Amen. Washarika, naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo, siku iliyo njema sana. Mungu ni mwingi wa huruma, Mungu ni mwingi wa rehema, na Mungu anatuhurumia sana sisi wanadamu. Pamoja na udhaifu tulio nao, lakini bado Mungu amekuwa mwingi wa huruma kwetu. Tuna kichwa kinachotuongoza katika wiki hii nzima ambacho tumepewa na viongozi wetu wa KKKT kinachosema huruma za Bwana. Huruma za Bwana kwetu sisi wanadamu. Na katika siku hii ya leo tunakumbushwa habari za miujiza ambayo Yesu aliifanya sehemu mbalimbali. Yesu alipita katika miji na vijiji akihubiri, akifundisha, akielekeza, akionya, na watu wengi walitamani kumsikiliza. Na katika makundi hayo ya watu ambayo kila mahali Yesu alipopita, walipopata habari za Yesu Kristo, wengine walitamani kumsikia Yesu anasema nini, wengine walikwenda wakiwa na shida zao, wanajua kabisa kwamba Yesu atatuponya, lakini wengine walikwenda kwa ajili ya kumsanifu au kumwangalia tu tuone huyu Yesu anayetangazwa na mara kwa mara anafanya kitu gani, na wengine walikwenda kwa ajili ya kumshangaa tu. Na leo tunaona habari za Yesu Kristo akimponya mtu aliyepooza kwa muda mrefu, amelala kitandani hawezi, lakini Yesu anakwenda kumtendea muujiza, na yule mtu anasimama, anatembea, anaushangilia uzuri wa Yesu, anashangilia matendo makuu ya Yesu. Na wakati huo huo wapo watu walioshangaa na kumwona Yesu ni wa ajabu, kwamba anafanya kitu cha tofauti. Yesu aliwahudumia watu wote na hakumwacha hata mtu. Mahali popote alipopita katika miji na vijiji, alipokutana na watu wenye uhitaji mbalimbali aliwahudumia. Alipokutana na wagonjwa ambao miaka mingi wamelala vitandani hawawezi, Yesu aliwahudumia.
Alipokutana na watu ambao wamekaa barabarani ni viwete, hawawezi kutembea, Yesu aliwahudumia. Walipokuja watu wenye magonjwa sugu ambao ni miaka mingi na pengine madaktari wameshindwa, lakini Yesu kwa uweza wake na kwa nguvu zake aliweza kuwaponya. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kabisa hapa ndipo tunapoona huruma za Mungu kwa wanadamu. Huruma za Mungu kwa wanadamu hazichagui mtu wala hazibagui mtu. Mungu anaruhusu huruma yake kwa kila mtu, ili mradi tu uwe tayari kupokea au kukubali ile huruma ya Mungu kwako. Kwa hiyo Yesu alimhudumia kila mtu. Haikujalisha kwamba huyu mtu ni wa namna gani, ni wa kabila gani, lakini Yesu alimhudumia kila mtu na Yesu aliwahurumia watu wote. Tunaposoma katika mistari hii tuliopewa siku hii ya leo, tunaona habari za huyu mtu aliyelala kwa muda mrefu kitandani, amepooza. Yaani anahitaji msaada kutoka kwa ndugu, aidha wamchukue, wampeleke mahali anapohitaji kwenda, wamlishe chakula, wamhudumie kwa huduma zote ambazo mwanadamu anahitaji kuzipata. Kwa hiyo ni mtu aliyepooza kwa muda mrefu, amelala kitandani, hawezi. Lakini ndugu zake au watu ambao walikuwa wanaishi nao wanapopata habari za Yesu kwamba leo Yesu yuko kwenye kijiji chetu au kwenye mji wetu, na kwa kuwa tayari pengine wameshasikia habari za Yesu ambazo anazifanya kwa watu wengine, hawa watu wanachukua hatua ya imani kusogea mbele za Yesu na kumwambia Yesu, tuna ndugu yetu ambaye amepoza kwa muda mrefu. Na wanapofika eneo ambapo Yesu yupo, tunaona Yesu anamtazama yule mgonjwa aliyelala kitandani, anamhurumia kwa jinsi alivyo, anamhurumia kwa mateso anayoyapata. Yesu anatamka maneno ya kumfanya yule mgonjwa aweze kunyanyuka. Na ndipo tunaona katika mstari huu wa tatu anasema natazama, mstari ule wa pili anasema natazama, wakamleta mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Yesu, yani ni neno hilo, anasema jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Naamini kabisa kwamba si yule mgonjwa au si wale ndugu waliompeleka walimtangazia Yesu kwamba huyu ndugu yetu ana dhambi nyingi sana, au huyu ndugu yetu amekuwa hivi na hivi. Wao walipofika pale kumsogeza mgonjwa mbele ya Yesu, Yesu alisema jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako, inuka, jitwike kitanda chako, urudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu alimhurumia, hakutaka kumhoji, hakutaka kumuuliza maswali, hakutaka kupata sijui historia ya huyu mgonjwa, hakutaka kufanya chochote tofauti na kumpa uponyaji na kumtangazia msamaha wa dhambi. Lakini tunaona wale waandishi ambao walikuwepo. Ndio maana nikasema inawezekana kabisa katika kundi walilokuwa wakimkimbilia Yesu wapo watu ambao walikuwa wanakwenda kwa ajili ya kutaka kujua Yesu anafanya nini, anakosea wapi, nini anakifanya cha tofauti. Ndipo waandishi wanaanza kuhojiana mioyoni mwao wakisema, huyu anakufuru, kwa nini huyu anasamehe dhambi? Ana amri gani ya kusamehe? Ana mamlaka gani? Lakini Yesu anatambua na anagundua mawazo yao wale waandishi, na anawaambia, kwa nini mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa nini mnawaza maovu? Rahisi ni lipi hapa nililolifanya au mnaloliona nyie kwenu kwamba mimi nimekosea ni lipi? La kumwambia umesamehewa dhambi zako au la kumwambia jitwike kitanda chako uende nyumbani kwako? Yesu anawashangaa. Alifikiri kwamba watu wangeshangilia kuona yule mtu amelala kwa muda mrefu, sasa leo amepata uponyaji. Lakini Yesu anashangaa kuona watu wanahojiana mioyoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliangalia imani ya wale watu waliomleta mgonjwa. Haikujalisha wamemkosea Mungu kwa mara ngapi au wamemkosea Mungu kwa namna gani. Yesu anaangalia imani waliokuwa nayo. Na ndipo walipochukua hatua ya kumsogeza mbele za Yesu. Yesu hakutaka kuhoji lolote. Yeye alichokifanya ni ile huduma ambayo ameiendea mahali pale, kwamba Yesu anapita katika miji na vijiji akihudumia watu wenye mahitaji mbalimbali. Na anapomwangalia yule mgonjwa anamhurumia, na anapoona shida alionayo anaamua kumtangazia msamaha wa dhambi na kumpa uponyaji. Maswali yamekuwa mengi hata katika kizazi hiki tulichonacho.
Watu wanaulizana wakiona umefanikiwa kwenye maisha yako, watu wanaulizana maswali, kwa nini huyu, kwa nini huyu? Mungu amekutendea muujiza, watu wanabaki wanaulizana maswali. Hata asipotamka, lakini moyoni anakuwa na maswali mengi. Yesu amekuja kwa ajili ya kutuhurumia. Yesu amekuja kwa ajili ya kutukomboa. Yesu amekuja kwa ajili ya kututangazia msamaha wa dhambi. Yesu amekuja kwa ajili ya kutuponya magonjwa tulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuja kwa ajili ya kututoa mahali ambapo tumekaa kwa muda mrefu, tumekwama, hatusongi mbele. Yesu amekuja kwa ajili ya kutufanya tupige hatua. Yesu amekuja kututoa katika mitego ya dhambi. Yesu amekuja kututoa katika mikono ya shetani. Lakini bado kuna watu wanaulizana maswali. Kwa nini yule? Kwa nini yule? Kwa nini imekuwa hivi? Yesu anachokiangalia kwenye maisha, ukijua kabisa kwamba Yesu anakwenda kukutendea muujiza, Yesu anakwenda kukuponya, Yesu anakwenda kukufungulia milango ya baraka. Cha msingi ni kuchukua hatua, kusogea mbele za Yesu na kumwambia Yesu, nimekuja kwako nikiamini kabisa kwako kuna kila kitu, kwako kuna msamaha wa dhambi. Yesu anachotaka ni kutubu. Ukishatambua kwamba umemkosea Mungu, chukua hatua ya kusogea mbele zake na kumwambia Mungu, nimetubu. Na ndipo Yesu tunaona nawauliza wale waandishi, nililokosea ni lipi? Kumwambia umesamehewa dhambi au kumwambia jitwike kitanda chako uende? Wale waandishi walibaki wameshangaa na wakafika mahali wakamtukuza Mungu. Tunaambiwa kabisa mwishoni walifika mahali wakaona, oh, kumbe huyu amepewa mamlaka na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wakaamua kuchukua hatua ya kumtukuza. Na tumekuwa mashahidi sisi sote, tunashuhudia mambo mengi ambayo Mungu anayafanya kwetu. Inawezekana kabisa una ndugu yako au una rafiki yako au una jamaa yako ambao unamjua kwa miaka mingi, pengine alikaa katika hali ya ugonjwa, lakini alipochukua hatua ya kusogea mbele za Mungu alipokea uponyaji. Na tungesema kila mtu ashuhudie matendo makuu ambayo Mungu amekufanyia kwenye maisha yako, tungeshuhudiana hapa siku nzima. Lakini kila mtu anatakiwa kwenda mbele za Mungu kumwambia asante kwa hili ulilonifanyia. Huyu mwenzetu alinyanyuka pale akatoka mbio, anakimbia akimtukuza Mungu, akimsifu Mungu kwa jinsi alivyomtendea. Na sisi pia tunapaswa kumwambia Mungu asante. Hakuna mtu ambaye hana ushuhuda katika maisha yake kwa jambo ambalo Mungu amemfanyia kwenye maisha yake. Mungu ametutendea makuu sana, na tumashahidi kwamba kuna watu walikaa miaka mingi bila kupata watoto, lakini walipochukua hatua ya imani kusogea mbele za Mungu na kumwambia Mungu, ninahitaji kupata baraka ya mtoto kwenye familia yangu, Mungu aliangalia ile imani ya wale watu na wengi wamepokea watoto kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walikuwa wanatafuta kazi kwa miaka mingi, wanafika mahali mpaka shetani anataka kuwakatisha tamaa, lakini walipong'ang'ana na Mungu, Mungu alitazama ile imani yao, wamepata kazi nzuri, wanatumika vizuri. Wengine walikuwa wamekwama kabisa kimaisha, lakini Mungu alipotazama imani yao aliwatendea kila walilolihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati hizi tunayo mambo mengi sana ambayo tunapaswa kwenda mbele za Mungu na kumwambia. Tuna mambo mengi sana, lakini inawezekana miongoni mwetu kuna watu wanaotukatisha tamaa au wanatuelekeza njia isiyo sahihi. Unajua hawa watu ndugu zake na huyu ndugu yetu ambaye alipoza, wangeweza kuchukua hatua kumpeleka kwa mganga wa kienyeji, wangesema twende kwa mtaalamu akakuhudumie, lakini walichukua hatua ya imani kwenda mbele za Yesu. Unajua kuna watu wanaweza kukwambia jambo lako hili haliwezekani kabisa, hebu twende nikupeleke mimi kwa mtaalamu. Mimi namjua mtaalamu mmoja yuko Bagamoyo, namjua mtaalamu mmoja sijui yuko wapi, namjua mtaalamu mmoja sijui yuko Sumbawanga, twende nikupeleke. Lakini Yesu anataka tumwangalie yeye peke yake. Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa nikisoma Biblia wakati mwingine na muangalia Mungu na mshangaa. Ametupa maneno mazuri sana ya kutufariji kwenye maisha yetu. Na anaposema amelaaniwa mwanadamu, amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, anamaanisha kabisa, kwa sababu huyo mwanadamu ni sawa na wewe, wote tumeumbwa na Mungu, lakini unafika mahali unamtegemea mwanadamu mwenzio, anakudanganya, anakupiga upofu, yani anakufanyia vitu vya ajabu, lakini unamsahau Mungu na unasahau kwamba Mungu ndiye aliyetuumba sisi sote. Hivyo tunapaswa kumwangalia Mungu peke yake. Tunatakiwa kumwangalia Mungu na wala tusimtegemee mwanadamu awaye yote.
Na katika Zaburi ya 130 mstari wa 3, Biblia inasema Bwana angehesabu maovu, nani angesimama? Maovu tulionao sisi wanadamu, kama Mungu angeamua kuyahesabu, ni nani angesimama? Zaburi hii ya 130 mstari huu wa 3. Biblia inasema Bwana angehesabu maovu, ni nani angesimama? Tunachopaswa ni kusogea mbele za Mungu na kumwambia, sijui nimekukosea mara ngapi, lakini Mungu naomba unisamehe. Na katika kitabu kile cha Maombolezo 3 mstari ule wa 22, Biblia inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Mungu amekuwa ni mwingi wa huruma kwenye maisha yetu. Na anapofika mahali anatutazama na anaona tunaangamia, anaruhusu ile huruma ije kwetu ili tusiingie kwenye yale maangamizo. Ndio maana Biblia inasema ni huruma za Bwana tu kwamba sisi hatuangamii. Na inawezekana tupo wengi tunaofanana na huyu aliyepooza. Hatujui tumepooza kwenye eneo gani, lakini kama kuna dhambi ambayo umeishikilia, jihesabie kwamba wewe umepooza, unahitaji kuponywa na Yesu. Kama kuna mahali ambapo unaona kabisa kuna jambo ambalo linakufanya wewe ujitenge na Mungu, uwe mbali na Mungu, jihesabie kwamba wewe umepooza. Nenda mbele za Yesu, na Yesu akikuona atakuponya, kwa sababu atakutangazia msamaha wa dhambi na huo ugonjwa wako utapona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mioyo yetu imekuwa migumu sana kuamini maandiko matakatifu ya Mungu, na pengine tumekuwa watu wa kumdharau, yani kudharau au kulizoea neno na kuona ni kitu cha kawaida. Ukasema miaka mingi ninasikia neno, ninasikia ujumbe, sijaona nini mabadiliko kwenye maisha yangu. Wakati mwingine pale unapokata tamaa ndipo Mungu ambapo alikuwa ameshajiandaa kukupa muujiza wako, lakini wewe unakata tamaa. Na ndio maana Biblia inatuambia tuombe bila kukoma. Tuombe bila kukoma na tusikate tamaa. Ng'ang'ana, yani kile ambacho unataka Mungu akufanyie, ng'ang'ana nacho. Hakika Mungu anakwenda kukutendea. Na wakati mwingine tunasahau kabisa kwamba Mungu alimtoa Yesu Kristo akaja kwetu ili sisi tupate ukombozi, ili sisi tupate uponyaji, ili sisi tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Yesu amekuja kwetu sisi ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kukaa sawa na Mungu. Na tukimbilie kwa Yesu, maana yeye akiitazama imani yetu anatutendea hata yale ambayo hatujayaomba. Ukishakimbilia kwa Yesu, yani anajua kabisa mahitaji yako yote. Kwa hiyo anakutendea hata kabla hujaomba, ili mradi umejitoa, umesogea kwake. Haijalishi una dhambi kiasi gani, Biblia inasema Mungu wetu ni mwaminifu na anasamehe dhambi. Ukisoma katika ile Isaya 43 mstari ule wa 25, Biblia inasema Mungu akishasamehe dhambi hakumbuki tena. Ukishasamehewa dhambi zako hata ziwe nyingi kiasi gani, Mungu akishasamehe dhambi zako hakumbuki tena, yani hazikumbuki tena, hana muda wa kuzifikiria dhambi zako ambazo ulishasogea kwake ukatubu. Vinginevyo uanze upya. Lakini kwa zile dhambi zako ambazo umetambua nimekosa, ninasogea mbele za Mungu kumwomba msamaha, akishakusamehe, akikutangazia msamaha, basi wewe umetangaziwa msamaha kutoka ndani na hawezi kukumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie watu wa Mungu, tusimame sawa sawa na Mungu, tukae sawa sawa na Mungu, tumwamini Mungu peke yake, tueleze shida zetu kwake, tumwambie mambo yetu, tusogee kwake kwa imani, tukiamini kabisa kwamba Yesu yupo kwa ajili ya kutuhurumia, Yesu yupo kwa ajili ya kutuponya, Yesu yupo kwa ajili ya kutuondolea dhambi zetu, kututangazia msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Simama sawa sawa na Mungu. Mungu ni mwaminifu, atakutendea makuu. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu.
Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu,
Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi,
Mwokozi,
Hakuna kama wewe mfalme mkuu. Hakuna kama wewe uliyejaa huruma. Hakuna kama wewe unayesamehe dhambi. Hakuna kama wewe uliye mwingi wa huruma. E Mungu, tuko mbele zako. Hatujui ni wapi tumekukosea. Wakati mwingine tumekosa pasipo kujua. Mungu uliye mwingi wa huruma, tuhurumie, tusamehe dhambi zetu. E Mungu, tunanyenyekea mbele zako tukitambua kabisa kwamba sisi ni wakosaji na pengine tumepooza lakini hatujui. Mungu tuponye, tuponye Mungu wa rehema. Tuguse mioyo yetu, tusaidie mfalme wa amani. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wako. Inawezekana Mungu tumejidanganya kwamba sisi ni Wakristo wa muda mrefu, wa miaka mingi, lakini tuko mbali nawe Mungu. Pengine Mungu tumekukosea, tumejitenga na wewe Mungu. Siku hii ya leo na asubuhi njema, e Mungu, tunakusihi wewe unayetangaza msamaha wa dhambi, unayesamehe dhambi na kusahau kabisa. Mungu, tunaomba ukatusamehe Baba. Tunatubu mbele zako mfalme wa amani. Tunatubu Mungu wa mbingu na nchi. Inawezekana tumelala kwa muda mrefu kwenye vitanda vyetu, hatuwezi kwa mambo mengi Mungu mtakatifu, lakini wewe uliye mwingi wa huruma ukatuhurumie Baba, ukatuhurumie mfalme wa amani, ukatuhurumie Mungu mwenye nguvu. Tuko tayari kupokea msamaha kutoka kwako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Neno hili lililopita masikioni mwetu siku hii ya leo likatusaidie Jehova, likatuvushe Mungu wa mbingu na nchi, likatuelekeze Baba wa mbingu na nchi. Asante kwa upendo wako mkuu, asante kwa huruma zako. Tunajiachilia mikononi mwako Jehova. Sema nasi kwa lugha iliyo nyepesi Mungu. Endelea kutukumbusha kila itwapo leo, tunapotembea, tunapokuwa makazini kwetu, tuendelee kukutafakari wewe na upendo wako mkuu. Tuendelee kukutafakari wewe na huruma zako. Asante Baba, ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Haleluya, haleluya.
Mfalme mkuu takatifu Yesu,
Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu.
wewe Yesu,
Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu.